Nisha kidogo ambapo watu wanne wauawa na tembo. Na hao ni wananchi wanne kutoka katika kata ya Matongo iliyopo halmashauri ya wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Wao wameuawa na tembo huku nyumba nane zikibomolewa na mashamba na vyakula vikiharibiwa pia na wanyama hao. Sasa baadhi ya wananchi wameiomba serikali kuona namna bora ya kuwavuna tembo hao ambao kwa sasa wamezaliana na kuwa wengi, hatua inayopelekea kuleta madhara makubwa kwa wananchi pamoja na mali zao.
Nimepata msemo mpya hapa kwamba kumbe huwa kuna uvunaji baada ya
Wa tembo.
Kuna uvunaji wa
okay.
Sasa tukawasikiliza wananchi jinsi walivyokuwa wakilalamika, halafu tutarejea.
tembo.
Rais wangu, mama yangu, Mama Samia, ulipo unanisikia, hali hii si nzuri. Tunapopoteza nguvu kazi, hatujui taifa itakuwaje baadaye. Waziri mhusika, naomba katika wilaya ya Bariadi mtuletee vituo haraka iwezekanavyo, kwa sababu kwenye bajeti mama, pesa imetoka. Wanasubiri nini sasa kuja kuweka vituo? Wamelima mahindi, mahindi yamefyekwa. Wamelima pamba, pamba imeenda. Walitegemea watauza ndengu ili wanunue mazao mengine, na ndengu zenyewe zimeshambuliwa. Wanapoenda kulinda ndio hao tena wanaouawa. Huu ni mji wa nne katika mwezi huu mmoja, watu wanne wamekufa.
Sawa, kumradhi mtazamaji, huyu alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bariadi ambaye yeye alikuwa anaiomba Wizara ya Maliasili na Utalii kujenga vituo mapema ikiwa ni sambamba na kuongeza magari ili kukabiliana na wanyama hao. Yes, lakini sasa hivi tukawasikilize vile wananchi ambavyo walikuwa wakizungumza.
Okay.
Wanyama hawa ni rasilimali wa Tanzania. Kwa nini wasiwaangalie wale okorofi kama 1,000 wanawavuna, wanaenda kuwafanyia biashara pembe zao ili wapungue, labda sisi tutanusurika kidogo.
Nyumba imeangushwa, matofali yote yakaingia ndani, vyombo vilikuwa ndani vikafa, kuku zimekufa saba, watoto walikuwa wamelala sebuleni. Bahati nzuri Mungu ni mkubwa, hatukuumia.
Kata ya Matongo wananchi wanne wamepoteza maisha yao kwa ajili ya tembo. Lakini kwa nini tembo hawa wasipatiwe majibu?
Mimi nilikuwa na shamba la ndengu limeshambuliwa, limeliwa lote, na mahindi walikula shambani wakamaliza yote. Mpaka sasa ninavyoishi sina kitu.
Wanyama hao wamezidi, ni wengi mno kiasi kwamba kwa ulinzi tu hatuwawezi, labda kama watatumia risasi za moto, lakini plastiki wameshazoea, wanaona kama maji, wanaoga tu. Au serikali iruhusu kwa mnyama ambaye anaingia ndani ya makazi ya wananchi, basi mwenye
Mmewasikia wananchi eh?
Yeah, aise bana, hali si hali. Unajua katika orodha ya wanyama ambao wanaongoza kukatisha uhai wa binadamu, tembo yuko nafasi ya pili. Watu 500 huwa wanafariki maeneo mbalimbali duniani kwa sababu ya kuuliwa na tembo.
Na tembo.
Ili hali anayeongoza of course ni mamba ambaye huwa anaua takriban kila mwaka watu 1,000. Na kwa upande wa wadudu ama tuseme viumbe overall of course ni mbu. Lakini tembo si mnyama rafiki sana kwa binadamu. Nadhani unafahamu, hapendi hata kelele, yani hapendi shida.
Hapendi kelele kabisa.
Yani ukimletea shida tembo, hilo eneo atakuondoa tu, ama wewe ama uhai ama eneo ambalo unafanya. Lakini pia ni mharibifu.
Yeah.
Tembo anapokukosa wewe huwa haridhiki, ataharibu eneo lako pia. Tofauti na wanyama wengine, labda simba akivamia kwenye eneo ni wewe na yeye, ikishindikana anaondoka zake, lakini tembo huwa haondoki. Ikishindikana amekupata wewe, basi ataondoa hata makazi kwa hasira. Na hasira yake, miongoni mwa wanyama ambao hasira zao zinaisha kwa muda sana, huwa ni tembo pia, kwa maana anaweza akaondoka akarejea tena kuweza kufanya kile ambacho anafanya. Kwa pole kwa ndugu zetu kutoka ya
I say wa Bariadi.
Bariadi.
Bariadi kwa kile ambacho kimetokea.
Kabla haujaongea
Yeah.
Ndio.
Sekete, tukamsikilize pia mwenyekiti wa halmashauri. Yeye naye pia alikuwa na ya kuzungumza baada ya tukio hilo.
Okay.
Mwezi wa saba kama ni hatua basi, kwa sababu tayari ndio mwaka wa fedha, ingekuwa zimeshaanza kujitokeza. Mpaka tunazungumza hivi hakuna dalili. Lakini kingine tulichoambiwa tayari kama wizara wamejipanga kuja na helikopta moja itakayokaa katika ukanda huu, lakini mwenyekiti, mpaka sasa tunazungumza na yenyewe bado. Mwezi wa saba kama ni hatua.
Sekete.
Naam.
Ulikuwa na la kuzungumza hapo?
Ya, nilikuwa najaribu kuangalia namna ambavyo vijiji ambavyo vinaathirika zaidi sana na wanyama pori ni vile ambavyo vinakuwa viko karibu sana na hifadhi zetu, ambayo kimsingi tayari sasa hivi serikali imekuwa na mkakati wa kuweka mipaka vijiji mbalimbali visiweze Kuwa na muingiliano kati ya wananchi au jamii kwa ujumla na hifadhi.
Karibu na ya hifadhi. Yes.
Lakini sijaona juhudi zikiwekwa na serikali katika swala zima la kuona namna gani wanazuia hawa wanyama wasiingie kwa vijijini. Ukiangalia tembo, mara nyingi tembo anapokuwa ukimwona tu ameingia kijijini, mara nyingi anakuwa anatafuta maji. Yes, unakuta mara nyingi anakuwa anatafuta maji, na kuna baadhi ya maeneo tembo alisha kuingia, wanaingia kabisa kwenye nyumba. Wanavunja nyumba zile za udongo na nini, wanaingia kwenye mapipa, wao ni kunywa maji. Mara nyingi unakuta ndio hicho wanachokitafuta sana, wanakwenda kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo kama ambavyo umeweza kusikia na kusema kuna msemo mpya, lakini ni msemo ambao upo. Serikali ione namna gani ya kuweza kuwavuna hawa tembo ambao wamekuwa karibu zaidi na vijiji, waweze kuwarudisha huku kwenye mbuga na kuona namna gani ambavyo wanaweza kuweka ulinzi wa wanyama kama hawa wakubwa wasiweze kusogea karibu na
Kwenye hifadhi ya
Makazi ya watu.
makazi ya watu, kwa sababu kama hivyo wameharibu mazao, lakini pia huenda wakaua wanakijiji, na wakiharibu mazao maanake wanakijiji watakula wapi? Na wakati wanategemea mazao kama kufanya biashara, lakini na kula vile vile. Kwa hiyo bado serikali inatakiwa iweze kutia nguvu kwenye mchakato huo.
Aisee. Basi sawa, nafikiri serikali kwa sababu tumeona pale mwenyekiti wa halmashauri ameongea na pia mwenyekiti wa CCM chama wa CCM Bariadi naye pia alikuwemo. Kwa hiyo nahisi hili swala litafanyiwa kazi.